Unaona sasa
Mm.
wale ambao wamekufa wamesubiria ufufuo kweli.
Mm. Mm.
Na sasa hivi hata kwenye kitabu cha Danieli alisema nyakati za mwisho dunia itagawanyika vipande vinne, lakini hapa hapo watatokea makuhani watakao kuja kutawala pamoja na Mungu.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi warokole ambao yani wao wangeacha nini? Huu ndio utawala wa warokole,
Mm. Mm.
ni utawala wa warokole ambao wako sawa. Uwezo ukaenda sawa na Yesu ukapata magonjwa, uwezo ukaenda sawa na Yesu ukapata ajali hata siku moja.
Ndio. Mm. Yeah.
Sasa hivi ndiyo nyakati za Yesu kutawala pamoja na makuhani wake, yani wachungaji, watumishi waliookoka, wanaofanya kazi ya Mungu, waimbaji kama waimbaji, wasiimbe bila kufunga.
Mm.
Kwanza afunge minyororo,
Mm.
afunge mifungo mizuri.
Mm.
Akija kutoka katika kwenye mfungo wake, ndipo anapokuja na wimbo wake unakuwa unawaka moto wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Akiuimba pale madhabahuni, unasikia watu wanapokea utukufu. Sio kuimba ukaleta pepo.
Mm.
Unaimba kumbe unaimba vya uuni ili upate hela.
Mm. Unaimba watu wanakatika. Unaimba watu wanakatika.
Wanakita miziki, viuno, chukizo mbele la Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Unaona sasa, watu wamevaa masuruali hakuna hata kuogopa.
Mm. Eh. Mm.
Wamekula manywele.
Eh. Mm.
Kwa hiyo yani sasa hapo ndipo yani ulipotimia mwaka mmoja na miezi 4 ndipo nilikuwa tena, yani hiyo inajulikana, ila wao hawakujua, ila walinitafuta
Mm. Mm. Sawa.
mpaka wakatangaza kwamba nimekufa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hakuna mtu yote aliyeniona.
Mm.
Nilipotezwa moja kwa moja.
Ndio. Mhm.
Nilipotezwa moja kwa moja.
Mm.
Wakati alipokuja nilichukuliwa moja kwa moja nikapelekwa sehemu moja, ilikuwa ina sehemu nzuri mno.
Mhm. Mm. Mm.
Wakashuka malaika wengi ambao sikuwa hesabu zao, wakanizunguka
Yeah. Mm. Sasa ngoja, mbona sasa hivi hauelezi kama kipindi cha nyuma? Kipindi cha nyuma ulikuwa unatueleza vizuri. Yaani kwa mfano kama ulikuwa umetoka kufanya maombi, labda ukalala, ukashangaa imekuja ndoto. Hatua ya kwanza ilikuwa ni hii, ya pili ikawa ni hii. Tueleze hivyo.
Sawa. Sawa, yani unataka ili ianze, yani nisiwe na katakata.
Hatua, yani hicho kipengele hiyo ulivyochukuliwa ni hatua kwa hatua. Ulikuwa wapi, unafanya nini?
Yani aha, kipindi hicho yani ilikuja hivi.
Ilianza kutokea hali gani? Eh.
Nilikuwa kule kisiwani.
Eh.
Sasa kule kisiwani nilikuwa naendesha maombi.
Sawa.
Nilipokuwa naendesha maombi nikawaambia watumishi wa Mungu, nikawaambia kwamba ninaenda Karagwe.
Mm. Mm.
Basi nikabidi niwaambie kwamba wakabidi wakasema kwamba tulikuwa yani tunategemea watu wengine waliokuwa wamejiandaa ili wabatizwe.
Mm.
Kawaambia hapana, kwa sababu mimi niliambiwa hapo yani niende Karagwe.
Mm.
Yani niliambiwa katika ndoto zangu kwamba nikiamka niende wapi?
Karagwe.
Karagwe. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa na 6,000, nilikuwa sina nauli.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikawaambia waumini niliokuwa nao, na wao walikuwa hawana kitu chochote, shetani amefunga milango yote.
Mm. Mm.
Basi nikabidi mimi mwenyewe ile 6,000, kwa sababu kutoka kule nilikokuwa nashuka mpaka Kemondo, basi kwa hiyo hiyo hela iliishia Bukoba mjini.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo sina nauli ya kwenda wapi? Ya kwenda Karagwe.
Karagwe. Mm. Mm.
Basi nilipofika pale Bukoba mjini, basi sasa ikabidi kuna mama mmoja nilishawahi kumuombea kule sokoni.
Mm.
Nikabidi niende kwa huyo mama kumsalimia ili angalau anaweza akanipa nauli ya kunifikisha nani Karagwe.
Mm. Mm.
Basi nikamkuta, nilipomkuta akasema mtumishi, nikamwambia ninatoka kwa visiwani ila ninaelekea Karagwe.
Mm. Mm.
Basi sasa hao wale wote niliowaacha kule visiwani, niliwaambia kwamba mimi sikawii, ninaenda nitarudi kama ya siku 2 au 3 nitakuwa nimeshafanyaje, ngoja niende.
Mm. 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 Mhm.
Basi huyo mama tukasalimiana, Akataka kunipa soda, nikasema nimefunga.
Mm.
Basi baadaye nikamwambia lakini mimi ninawahi naenda Karagwe. Yani ilikuwa yani nasikia nina speed speed ndani ya moyo.
Mm.
Basi yule mama akachukua hela shilingi 10,000 akanipa.
Mm.
Basi kwa kweli Mungu ambariki. Nikaenda kwenye stendi nikapanda, nikashuka Karagwe.
Mm.
Niliposhuka Karagwe nikaingia mule ndani.
Mm.
Nilipoingia mule ndani, ina maana mawazo yangu yote yanafanana kama mtu ambaye ana raha.
Mm. Ndio.
Cha kwanza nimeshahubiri kule, alafu ninakumbana na watu wa makanisa, wachungaji, kwa nguvu inayotendeka hawaamini.
Mm.
Unaona, kwa sababu mimi nilikuwa nikipita huko visiwani, yani kupita kulia, kupiga kelele.
Mm. Mm.
Wakiniita nawaambia mbebe mpeleke kanisani, nitamkuta kanisani.
Yeah.
Mbebe.
Mm.
Basi. Kwa hiyo ilikuwa ni utisho mkubwa sana.
Ndio.
Sasa mimi nilienda yani ndani ya moyo wangu nimefezeka sana, kwa sababu mimi Mungu aliniambia kwamba nitafute kwanza watu watano ambao wataandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Sawa. Mm.
Yani wakishaandikwa nikawapata watu watano waliokoka kweli, niombe Mungu kitu chochote nipewe chochote.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa inaangalia mioyo ya watu jinsi wanahubiri na mioyo ya watu imeelekea kwenye fedha.
Mm. Mm.
Unaona, wananiangalia mimi jinsi yeboyebo zimeshakatika, ninazifunga na kamba, suruali nina tusuruali yani tule twa mitumba.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sasa nikihubiri kuhusu utajiri kwamba upo unakuja, yani ni kama wakitoka pale wanaenda kunichekelea kule. Unaona, yani wanasema
Wanaangalia muonekano wako.
sasa kwa nini yeye asifanyeje?
Eh.
Sasa mimi ninawachota mawazo yao.
Eh.
Nikawa nahuzunika sana, yani nahuzunika. Kwa hiyo nilifika kule nina huzuni sana, nikaenda mule chumbani, nikamshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Wakati nilipokuwa nikiomba, ninaomba, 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 yani nikasikia kama moyo wangu yani kama imezimia.
Mm. Eh.
Yani kama mtu aliyefanyaje, yani kuna kuomba machungu yakazidiana, yani ukasikia machungu yamezidi.
Mm.
Yani yamezidi.
Ndio.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa niliposikia machungu yamezidi, yani nilipokuwa mimi nimelala, nimeinama hivi, nikasikia moyo wangu umezimia, hauna mambo ya kuomba, hauna mambo ya kuongea kitu chochote.
Mm. Mm. Eh.
Yani kama ile hatua ile ya kwanza ile
Sawa.
wakati napelekwa mbinguni. Maana siku hiyo na yenyewe nilikuwa nimeinama hivyo hivyo, ninaomba, ninalia, yani nililia, yani nilikuwa nalilia vitu vingi ambavyo mtu huwezi kuvihesabu, ambavyo vilikuwa ndani ya mtima wangu vinaniumiza.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yani ninalia, ninaona dunia ni chungu. Yani ninalia, ninaona dunia yani imejaa damu.
Mm.
Ninalia, ninaona hakuna mwelekeo.
Mm.
Unaona, na watoto wangu.
Mm.
Na siku hiyo ndo nikafanywa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo yani mimi niliendelea, yani niliendelea, baadaye roho yangu ikazimia.
Mm.
Ilipozimia sikujua yani nimeendaendaje.
Mm.
Unaona? Ndipo niliposhutukia tena mwisho wa dunia unanijia tena.
Mhm.
Nikaja nikaona nimesimama, nikaona malaika anashuka ghafla, yuko mbele yangu kama mtu anayeongoza ibada.
Mm. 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 Mhm. Ndio.
Nilipokuja kuanguka kuinama, akasema hapana, usimame,
Mm.
umepewa kuyaona, utayasimulia, na atakaye mkiri Masihi atakuwa ameokolewa.
Sawa. Mhm. Mm.
Maana watu wa Mungu ambao ni muumba wote wamechukuliwa.
Mm.
Leo hii unaenda kuona hukumu
Mm.
ya watu waliopoteza watu,
Sawa.
unaenda kuiona. Sasa mimi niliona kama vile amenipita.
Sawa.
Yani kuona kama mtu anakupita, anaenda huko.
Amepita. Mm.
Ndivyo nilivyoona alivyopita hivi, yani kuja kutazama mbele yangu.
Mm.
I say,
Mm.
I say
Mm.
niliona yani ile bahari
Yeah. Mhm.
ni kubwa.
Mm. Mm.
Unaona,
Mm.
bahari ni kubwa.
Eh.
Kaja kuona hiyo bahari ikawatoa watu.
Mm.
Watu walipotoka
Mm.
walitoka yani wakiwa yani wao wamevaa makanzu na vibaragashia.
Sawa. Mm.
Wakatoka watu wengi kwenye bahari wamevaa kanzu hivi, kanzu na baragashia tu, wakatoka.
Mm. Kanzu na vibagalashia. Eh.
Bahari inatema,
Mm.
yani bahari zikawatema.
Mm.
Ajajajaja, nilishtukia yani uwanja wote umejaa.
Sawa.
Kaja kuona katika kwenye ufalme mmoja wa angani wa Rubadili, akashuka Rubadili, ndiye aliyekuwa anaongoza moja kwa moja na farasi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Wakaja na mafarasi zao zikapaki pale, wote wakaenda kujaa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaja kuona mbaba mmoja amevaa kanzu imefika humu, amevaa viatu kama yani vindara kama hivi
Mm. Hai. Eh. Kanzu imefika wapi?
chini kabisa hivi, imefika kama humu kanzu hiyo haijafika mpaka chini, yani imefika hapa, yani yenyewe haishuki sana.
Haijafika kwenye visigino. Ah, sawa. Sawa.
Alafu ikaja kuona amevaa viatu, alafu amevaa ile kofia ya Kiislamu, alafu amepitisha kilemba kimoja kimeanguka hapa shingoni, na akaletwa na mzuzu mrefu unafika hapa, akaletwa.
Ah. Ndio. Sawa. Mm. Mm.
Alipoletwa nikaona moja kwa moja, yani so naona yule Arubadili,
Mm. Mm.
Arubadili na yule ni kitu ambacho ni kimoja, ni uzao wake.
Mm. Sawa.
Akaniambia malaika, akanigusa katika kwenye bega langu, akasema, mwanadamu uliza unaiyaona?
Mm. Mm.
Nikasema ninaona hapa kuna mnyama ana miguu minane, ana sura ya kibinadamu.
Mm.
Kuna mnyama ana miguu minne, ana sura ya kibinadamu.
Mm.
Ninaona hapa mbele yao kuna mama mmoja amesimama mbele yao, amevaa nijabu mpaka chini.
Mm. Mm.
Nimeona hapa hapo pakatokezea wanawake ambao ni wanawake 9.
Yeah.
Akasema hao wanawake 9, subiri kidogo utaona. Muda kidogo nikaona wakaenda kujipanga mstari moja kwa moja.
Yeah.
Ikatokea kile kitabu, ikatokea sasa ile Qur'ani ikaja moja kwa moja, imerenga, ikaja yani moja kwa moja imepeperuka, kwa sababu ilitoka katika kwenye mikono ya yule baba.
Mm. Yeah.
Unaona, yule ambaye alikuwa ana ndevu zinafika hapa, amevaa kanzu limefika humu na ile viatu na ile baragashia na kile kilemba.
Na. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndipo lipotoka katika utawala ile nani Qur'ani ile ikaenda ikatua kwa kale mwanamke ambao alikuwa ni binti akui.
Sawa.
Ni jinsi nilivyomuona kipindi kile mlimani anashuka na ile Qur'ani, jinsi ndivyo nilivyoona.
Mm. Yeah. Kimo kile kile.
Ikaenda ikamrudia yule binti. Ilipomrudia yule binti akaishika, akainama, akainama.
Mm.
Sasa hapo ninapokuambia ina maana ni umati mkubwa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wale hawa minyama wale wako katikati,
Mm. Mhm.
na hawa wale wanawake 9 wamejipanga. Akaniambia kwamba hawa ndio aliyekuwa huyu aliyepewa kitabu ili aupoteze ulimwengu unaouona wote huu.
Mm. Mm.
Wamevaa baragashia.
Mm.
Huyu ndiye aliyepewa utawala kutoka kwa huyu mnyama aliye na miguu minane arubadili, uliooneshwaga kipindi kile wakati unakuja kusimikwa utawala pale baharini.
Mm. Yeah. Mm.
Na huyu ndiye aliyesaini na kupewa mkataba wa kuhakikisha anapoteza watu wa Muumba na pamoja na Masihi. Na amepigana sana na Masihi kwa sababu Muumba alipomtoa Masihi aje kuhubiri Na huyu Albadili katika utawala wa shetani, ambao bado shetani yuko katika kwenye minyororo, huyu ndiye aliyepewa mamlaka ya kuja kusimama kama Masihi alivyosimama kuhubiri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huyu anahubiria ufalme wa Mungu, huyu anahubiria ufalme wa shetani.
Huyu aliyekuwa anahubiria ufalme ni nani?
Alikuwa na ndevu yani zinafika hapa.
Hajakufunulia pale jina?
Alinifunulia jina lake ni Muhammad.
Jina.
Anasema na yeye alizaliwa kama Masihi alivyozaliwa katika muujiza hivyo hivyo, anazaliwa katika muujiza, lakini alitoka katika kwenye utawala, yani baba yake na mama yake wakatokezea pale pale.
Ah, sawa. Mhm. Mm. Sawa.
Mama yake alikuwa ni mrefu, amevaa nijabu, amejifunga mpaka amefumba mpaka macho yamebaki macho.
Mm. Eh.
Unaona sasa?
Mm.
Alafu na baba yake akatokezea pale akiwa yani ana sura ya Kiarabu.
Mm. Sawa.
Ana sura ya Kiarabu refu refu.
Okay.
Akasimama pale, ndiye akasema hawa ndio wazazi waliomzaa.
Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Ili kusudi waje wapigane na ufalme wa Kristo, watokomeze, ili kusudi Kristo asijisazie masazo kwa ajili ya watoto wake.
Mm. Mm.
Na amekumba ufalme mkubwa sana, ameuchukua watu wa Mungu akawateka mateka walioutawala wao.
Mm.
Amewavika kanzu nyeupe na vibaragashia shingoni, na wakawavika na viremba shingoni.
Mhm.
Wamejaa, wamejaa, ni wengi.
Mm. Mm.
Aise, shetani amekumba, shetani amekumba,
Mm. Mm.
amekumba yani dunia, yani kwa kweli, yani tuseme kwamba yani Kristo hawezi kupata watu wa namna hiyo, hata wapata
Kama aliyowapata shetani kuwapeleka.
kama huyu, kama alivyowapata Muhammad, hata wapata Yesu hata ana
Mm.
ile ngano original.
Mm.
Maana sisi tunayumbishwa na wao.
Yeah.
Unaona sasa? Akaniambia kwamba utatoka unabii mmoja.
Mm.
Yani akasema unabii wote utakaotoka utatoka katika kwenye grupu hili
Sawa.
ambao wao watakuja kwa jina la Masihi Kristo.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Ndipo watakapoenda kumaliza moja kwa moja.
Sawa.
Kwa hii nyakati watu waitambue hii nyakati, maana Yesu alisema kwamba itatokea nyakati ya hatari.
Mm. Mm.
Yani wanabii, yani manabii wote wanaotoka huko, yani wengine anaweza akachomoka akaja anadai kwamba alionana na Yesu, umati wa watu utamfuata.
Mm. Sawa.
Wewe unaona mimi na watu wangapi?
Mm.
Ninatafuta watu uwaone, ninaenda masokoni siwaoni, ninarara ninalia siwaoni.
Sawa. Mm. Mm.
Akija akapona pale arudi.
Mm.
Ukihubiria mtu siku ya kwanza ya pili, ukiwa unamhubiria anakuwa anakuuliza ndio ndio, anauliza na maswali tena unamjibu vizuri, au yani akutokezea hapo umuoni.
Mm. Anaondoka.
Lakini hawa waliochimbuka huku kwamba mimi yani nimeokoka, nilikuwa Muislamu, hao wametumwa kupoteza neno la Mungu, wawaangalie vizuri.
Ah, wanaotoka kwenye nani?
Mimi niliambiwa kwamba unabii wa uongo utatokea humu na upanga wa mnyama utatokea hapa.
Mm. Eh, ndio.
Yani unyama kuona yani vibaba vina nguvu na ndevu za uhakika.
Mm.
Yani anasema watatokea hapa watakao kuja kuizuru nchi.
Mm.
Kwa sababu ule upanga walikabidhiwa kipindi kile baharini, niliona wanapewa panga wote, na ndio maana wao wamepewa mamlaka ya kuchinja.
Mm.
We Mkristo huwezi ukachinja.
Mm.
Na kafara yao naiona kabisa kipindi kile, akanionyesha sasa, angalia sadaka ya damu za wanyama.
Yeah.
Nilipokuja kuangalia madumu yametengenezwa kama unavyoona tenki lile, tenki ambalo wanaliweka juu ndio yanaitwa madumu.
Mm. Yeah. Mm.
Hayo madumu yalikuwa yana hesabu. Nilipokuja kumuuliza nikasema madumu yamenishinda kuyajua hesabu yake.
Mm.
Akasema kwamba madumu haya yanahesabika katika ni 800. Haya yote yanatega damu za wanyama, haya yote yanachukuliwa katika utawala wa shetani.
Yeah.
Kaja kuona wa baba vile vibaba vyenye nguvu vimebeba yale madumu vinashusha mpaka katika utawala wa nani?
Mm. Mm.
Wa kishetani. Wanashusha. Hapo shetani alipofungwa kwenye mnyororo, yani alishakasirika.
Mm. Mm.
Jameni, tuokoke mapema kabla hajafunguliwa.
Yani atukute tumeshagangania Yesu.
Amina. Amina, amina, amina.
Tutakapoteleza Yesu akija, yani atakuja na ghadhabu kubwa,
Mm.
atakuja na hasira akitolewa kwenye mnyororo.
Mm.
Hawa wanaopoteza, wanaoshughulika hawa ni wale mashetani aliyoshuka nayo malaika walioasi, ndio wanaotutesa sisi, ndio wanaokuza nshau za kichawi, ndio wanaokuza vitu mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio.
Nikaona hayo matata, niliona hayo matata, niliona vitu siku hiyo vingine, yani unashindwa hata useme, yani wamejazana, yani wamejazana na vibaragashia na nani zao, tena ni vibaba wana nguvu.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm.
Basi utawala wake huko hapo. Basi akaniambia akasema kwamba tazama, hukumu inakuja ya watu hawa.
Sawa.
Mimi nilipokuja kuangalia, mimi niliona kama malaika watatu wakishuka, niliwaona wanakuja kusimama, lakini pale ilipokuja kuja kupigwa watu, mimi sikujua kama wamepigwaje, maana nilikuwa naona vitu vinagawanika, damu zinaanza kutoka hivi, zinatiririka, yani kipigwa hiki kichwa kila mmoja kinabasuka hivi, damu si zinafumuka, zikifumuka kile kiubongo kile cheupe kinatuna mpaka juu, yani damu zinakuja zinatiririka hivi, zinawapita.
Mm. Eh. Mm.
Mavazi yao yote yakajaa damu,
Mm. Zile kanzu.
kanzu zote zikachafuka na damu,
Mm. Mm. Mhm.
zikachafuka na damu. Sasa wote zile zilikuwa ni kanzu nyeupe.
Mm.
Akaniambia kwamba ndivyo watakavyochafuliwa nyakati za mwisho. Angalia, wanapelekwa jehanamu ya moto.
Sawa.
Alianza kwenda ni yule mnyama arubadili,
Sawa.
ndiye alianza nafasi. Niliona yani anaondoka ameshachafuka.
Mm.
Aliyemfuata nyuma yake ni Muhammad,
Mm. Sawa.
ana ndevu zinafika hapa, akaongozwa na wake zake na lile grupu la yule nani mnyama ule na minyama yote kafata.
Mm. Mm. Mm.
Halafu ule msafara wote ukaanza kwenda katika kwenye lile pango, kuja kushuka katika kwenye ziwa la moto.
Mm.
Wote wakadumbukia, wanadumbukia, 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 yani wengi, mtumishi,
Mm.
umati kubwa wamechukua watu
Mkubwa. Mm. Mm. Mm.
mkubwa.
Mm.
Basi wote wakaenda wanadumbukia, wanadumbukia, mwisho wote wakaishako.
Sawa.
Nikainama, moyo kaanza kama unauma, yani umu nilikuwa nauma, yani kama ninauma, yani nasikia moyo unauma,
Mm. Mm.
kwa sababu kama ni ndugu wote, yani ni ndugu, sisi ni ndugu, ni baba mmoja.
Yeah.
Na watu wanaambiwa hawataki, wanakuwa yani mioyo yao ni migumu.
Mm.
Huku walishadanganywa kwamba wakifa roho zao zinaenda wapi? Mbinguni. Hapa tumeona hapana.
Mm.
Na hao wametesa kabisa katika utawala wa Yesu, wameutesa kweli kweli.
Yeah.
Wanakataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wanakataa kwamba Yesu hakupewa mamlaka. Mara huku wanasema kwamba sijui atakuja, wanakunja kunja vitu hapo masomo mazuri. Wanakataza watu kabisa mpaka wasingiliane na Wakristo na Waislamu wasingiliane.
Mm.
Vita inatokea hapo.
Mm.
Yani ukiwa wewe ni mlokole hawaruhusu uwe na urafiki na Muislamu, hata kama ni ndugu yako, yani akishaokoka hamtaelewana, ili kusudi usije ukamwambia mambo ya Yesu.
Yeah. Mm.
Wamedhibiti kila upande, hawakali, unaona, hawataki yani uguse pale.
Mm. Yeah.
Ndipo nikainama, mtima wangu ulipoenda kupata unafuu, ndipo akasema kwamba yapasa kupona, lakini hasira hiyo imo ndani ya Muumba na kisasi kimo ndani ya Kristo Masihi.
Mm.
Uwaambie watu hawa usiogope. Atakayemkiri Yesu Kristo ataokolewa. Atakaye
Mm.
mkataa Masihi atakuwa ameangamizwa. Maana tazama, Masihi yuaja, na akuja kwake Masihi kutakuwa kwa ajili ya walio mkiri Kristo. Sasa alipomaliza nikauliza, ina maana sasa ni mbona unapowahubiria Waislamu wanasema kwamba wao na wao wamemkiri Yesu Kristo, amepewa mamlaka, mbona wanamkiri? Akasema, mwanadamu, upotevu huu wa nini?
Mm.
Wamemkiri kwani wamekubali kubatizwa?
Yeah.
Nikasema hapana. Aya, yawezaje asiyebatizwa kumpokea Roho Mtakatifu? Yawezaje aliyebatizwa ana Roho Mtakatifu kwenda kuungana na Masihi?
Mm.
Ngasema mbona watu wengi wanasema wamempokea Roho Mtakatifu?
Mm.
Na katika, akasema, na katika watu wewe ulionao hawajampokea Roho Mtakatifu, yawapasa wabatizwe.
Mm. Mm.
Unaona, mara ya pili, alafu wawekewe mikono wapokee Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwani wazuiwa nini kuwapa Roho Mtakatifu?
Mm.
Je, nikamuuliza, nawapa Roho Mtakatifu yuko wapi?
Mm.
Akasema, mwanadamu, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo wako.
Mm.
Wapenda kumpa Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeamini.
Mm.
Sasa nikasema, mbona makanisa wanasema wameamini?
Mm.
Akasema wachunguze matendo yao, na kwamba unaweza.
Mm.
Akaenda tukasimama sehemu moja, akalikuwepo na mti, basi palikuwepo na maua, akaenda akachukua lile ua, akasema, akalikata lile ua, akalishika mkononi, amelilinginiza hivi, akasema ua hili shika, nikashika.
Mm. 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 Mm.
Roho ya mtu aliyeamini
Mm.
yastawi kama ua. Roho ya mtu aliyekataa Masihi yanyauka kama ili ua. Hapo hapo likakauka, likanyauka na kukauka.
Mhm.
Basi hapo na mimi nikagundua, nikaanza na mimi ufahamu ukaja.
Mm.
Kwa ina maana watu waliojaa kanisani tukiwa tunawaongoza, unaona, na wao wanatusikiliza, kumbe wote waliojaa kanisani wanakuwa hawajasamewa dhambi.
Yeah. Yeah. Mm.
Akasema wawezaje kusamewa dhambi wakati bado hujatubu?
Mm. Sawa.
Akasema mbona tunapiga magoti tunatubu?
Mm.
Akasema kupiga magoti mwapiga magoti, lakini je, mtu amekiri kabisa kwamba ametubu na kuacha yale aliyonayo, matendo aliyonayo na kuyaacha?
Mm.
Ndipo nikaijiwa, yani roho moja kwa moja kanifumbua.
Mm.
Unaona, nikaona kwamba ni kweli tuna vitu bado tunakuwa tumevishikilia.
Mm. Ndio.
Sawa, tunaenda kanisani, lakini kuna vitu tumevishikilia.
Mm.
Mtu anaweza akawa yani kama ni mgomvi,
Mm.
kila dakika yeye ni mgomvi. Hata akitoka kanisani anakaa kwa kugombana na watoto.
Eh. Mm.
Hata mwanamke, kuna na mwanamke mwingine akitoka kanisani anafika anaanza kuchokozana, aongee maneno mabaya.
Eh. Mm.
Yani huyo kumbe anakuwa hajatubu,
Sawa.
hajagundua ile dhambi.
Mm.
Unaona sasa, yeye anaona ni kitu cha kawaida kwa sababu ametoka kanisani, basi Mungu anakaa kanisani.
Ndio.
Mungu akai kanisani, Mungu anakaa ndani ya moyo, ndiyo kanisa.
Mm. Ndio.
Unaona sasa.
Mm.
Basi nikagundua vitu vingi pale kwamba bana watu wanakuja makanisani hawajatubu. Hata akiambiwa dhambi anaona ni kama mchezo.
Mm.
Na kama sasa hivi Yani watu wachunguze male madhabahuni, watu wanahubiri neno, lakini wakija kuenda nyumbani hawezi kwenda na neno lolote kwamba amefundishwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine hata akienda nakumbuka kwamba amefundishwa jambo fulani, hawezi kwenda kulishughulikia na kulifanyia kazi.
Mm.
Kama alikuwa na maneno mabaya akayaacha, hapana.
Mm. Yeah.
Mtu mwingine anakuambia kwamba unakuta kama hao wamama wanatoka kanisani, lakini jirani yake hawaelewani.
Mm. Yeah. Mm.
Akija akakuta kitu chake alikuwa amekiacha pale mlangoni kimeteleza kidogo, kinakaribia pale kama hizi nyumba za kupanga.
Mm.
Yaani kwa mfano sijui kimeondolewa na kitu gani au shetani amekisogeza ili aje amtege imani.
Mm.
Kwa sababu shetani anategaga ili kusudi ile tabia ifanyeje?
Yeah.
So umeitubu pale madhabahuni.
Yeah.
Ukasema mimi sitaenda kugombana na jirani yangu tena.
Mm.
Shetani anakusikiliza, sawa, atatuma jeshi lake.
Mm.
Watakuja wachukue yani kile cha kikanyagio.
Yeah, yeah.
Watashtukia kimesogea kwenye mlango wa jirani yako ambao ulikuwa mfanyeje?
Hamuongei.
Sasa
Mm.
mimi nilikuwa nimesamehe.
Mm.
Lakini hapa hakuna kusamehe. Katika yani kunichokoza mpaka hatua hii, ataanzia hapo.
Mm.
Unaona sasa?
Hey.
Mnikome kuanzia leo. Yani nakwambia mimi, yani nakwambia, yani Yesu nitamweka pembeni. Njoo tuonane hapa nje.
Mm. Yeah. Mm.
Wamenichosha, njoo tuonane.
Mm.
Mtego aliyokuwa ametegwa wa kwamba ametubu haupo.
Mm.
Kwa hiyo hapo yani Mungu anamuona, Yesu anamuona, Roho Mtakatifu anamuona, vya kutubu vyake ni vya uongo.
Mm. Yeah. Anarudia makosa.
Mtu anaweza akatubu kwamba sitacheza kamari tena.
Mm.
Mtu anaweza akatubu akasema sitanawa kipodozi tena kuchukua mwili wangu tena,
Mm.
nisije nikaangamia jehanamu.
Mm.
Lakini baadaye anaweza akafanyaje? Wakaja wakamwambia kama mwanamke kwamba mume wako tunakuwa tunamuona kwenye kule ana mwanamke fulani.
Mm. Mm.
Unaona sasa? Yule mwanamke yani ana kipodozi kuanzia juu mpaka chini kwenye mguu.
Mm.
Atasema acha na mimi anikome, nitakipiga kipodozi vya kanisa kwanza nitaviweka pembeni,
Mm.
tuje tuone mimi na yeye mzuri ni nani.
Mm.
Mitego ni mingi wanategeshewa, ila hawatubu.
Yeah.
Yani wameambiwa kitu, wametubu. Hata ukaja ukaambiwa, unasema mimi nimeshaokoka.
Mm.
Ugomvi hata kama ni kanyagio limeenda kula kuna shida.
Mm.
Za saizi jameni, mko wazima, linawashinda.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Ndipo Roho wa Mungu akasema, yani ni wachache watakaoingia katika mlango wa mwanakondoo, ni wachache.
Mm. So.
Lakini umati wa watu utaenda na utakumbwa kwa ajili ya ujinga, hawatubu. Na ni kweli nikaona hawatubu kweli.
Mm.
Mtu anaweza akawa na tabia ya uzinzi pale kanisani na maeneo yale, anaonekana tena ana cheo kanisani, lakini haja asafiri atoka hapa aende Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Akifika Mwanza sawa mjui, unaona, atarara na maraya.
Yeah. Mm.
Unaona sasa, akisharudi huko ndio mtu wa kwanza madhabahuni, alafu anakemea umaraya, anakemea uzinzi.
Mm. Mm.
Je, wewe ulioufanya kule?
Ndio.
Ndipo Yesu anasema ukitaka kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, kwanza uiangalie boriti iliyomo ndani ya jicho lako itoe. Ukishaitoa ndipo utakapoenda kutoa kibanzi kilichomo ndani ya mwenzako.
Jicho la mwingine. Mm.
Unaona? Yaani mtu yani hapa akiwa hapa ni mtakatifu, akisafiri hivi ameviacha.
Mm. Mm.
Je, Mungu yuko hapo unakokwenda hakuoni?
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Kweli yani yakajinyosha yakaona malaika anachoniambia malaika wa Mungu ni kweli.
Mm. Ndio.
Unaona, watu hawatubu kuwamaanisha katika roho na kweli.
Mm. Sawa.
Yaani hatutubu dhambi kuacha dhambi.
Mm.
Mtu ana yani mimi ninachokuambia, yani kuenda kukopa mara kwenda kukopa kopa mara kwa mara, yani na yenyewe ni nini?
Mm.
Ni dhambi. Uangalie, Yesu anasema akukopae usimpe kisogo.
Mm.
Yani maana kisogo ni hiki.
Sawa. Mm.
Unaona?
Mm.
Akukopae usimpe nini?
Yeah.
Kisogo, mpe.
Mm. Ndio.
Unaona sasa?
Mm.
Lakini sasa yani ninachokuambia, yani kisogo kile anachokusemea kwamba akukopae mpe.
Mm. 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 Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Wewe ulio mtu uliokoka usiende kukopa mtu ambaye ni mpagani.
Sawa.
Atakuja kuchukua vitu vyako na kukuzalilisha.
Sawa.
Lakini kama mtu ameokoka, hata ukimwambia kwamba nilizikopa ndio, lakini nimeshapigwa nini, zimeharibika, shetani ameziua.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa sababu sisi warokole tunaonewa sana kwenye hela kwa ajili ya upanga wa Queen kule tuliomuona, fedha zinatoka katika kwenye kitovu chake, halafu wewe uje kuzidandia na kuzimiliki bure.
Ndio. Mm. Mm.
Hapo yani atakubidi akuletee visa hizo, uanze kwenda kwa waganga utoe kafara.
Mm.
Unaona, kama utaki fedha zitakaa zinayumba.